Baadhi ya nchi za Ulaya zinapotafakari juu ya kupunguza masharti ya kupambana na janga la corona, shirika la afya duniani WHO linaonya kwamba nchi hizo zichukue tahadhari, kwani Ulaya ingali ina watu wengi zaidi walioambukizwa na virusi hivyo vinavyosababisha homa kali ya mapafu. Kufikia leo asubuhi, kulingana na shirika la afya duniani, nchi za Ulaya kwa ujumla zina zaidi ya watu milioni 1,400,000 walioambukizwa, ikifuatiwa na nchi za Amerika ya Kaskazini na Kusini ambako kuna watu milioni 1,200,000, na Marekani ikiendelea kuwa na idadi kubwa zaidi walioambukizwa ambapo imefikia milioni 1,070,000. Kwa upande mwingine, uchunguzi mpya wa vyombo vya habari vya Marekani unaonyesha kwamba huenda idadi waliofariki na ugonjwa wa COVID-19 ikawa kubwa zaidi kuliko ya hivi sasa iliyofikia 60,000. Uchunguzi huo unasema katika majimbo yenye idadi kubwa ya watu walioambukiza huenda idadi ni 50% zaidi iliyotangazwa hivi sasa. Hali imerudia kuwa tulivu katika mji wa kaskazini wa Lebanon, Tripoli, baada ya ghasia za siku tatu mfululizo wakati wa usiku, huku Waziri Mkuu Hassan Diab akitangaza kwamba serikali yake itaomba msaada wa fedha kutoka shirika la fedha duniani IMF. Diab alitangaza mapendekezo hayo baada ya vuguvugu la maandamano yaliyoanza mwezi Oktoba kuanza tena maandamano kote nchini wiki iliyopita, likiwataka wanasiasa wote wa nchi hiyo kuondoka na kuruhusu kizazi kipya cha watu wasiohusika na vyama vya kisiasa kuchukua uongozi wa nchi ili kuokoa uchumi uliodumaa nchini humo. Diab alilihutubia taifa jana usiku muda mfupi tu baada ya bunge kuidhinisha mpango wa kunusuru uchumi na kusema wataomba msaada dola bilioni 10 bila kutaja wataomba kiasi gani kutoka IMF. Lebanon tayari imeahidiwa dola bilioni 11 nyingine na wafadhili wa kimataifa wanaotaka mageuzi ya kiuchumi kufanyika nchini humo mara moja. Rais Donald Trump ametishia kuiwekea China ushuru mpya wa biashara ili kulipiza kisasi nchi hiyo kutokana na kusambaza virusi vya corona kote duniani. Trump anasema ana ushahidi virusi vilitokea maabara maalum ya virusi mjini Wuhan, licha kwamba hii leo idara za ujasusi za Marekani zimetangaza kwamba haziamini virusi hivyo vimetengenezwa katika maabara na hivyo kukubaliana na maoni ya wanasayansi juu ya asili ya virusi vya COVID-19. Wanasayansi wanaamini kwamba virusi vilivyosababisha ugonjwa huu wa COVID-19 vimetokea wanyama na kuwaambukiza binadamu, na hivyo kutupilia mbali uvumi kwamba virusi vilitengenezwa kwenye maabara na binadamu. Na sherehe za siku ya wafanyakazi Mei Mosi kote duniani hazijaweza kufanyika kama ilivyokuwa kawaida katika hali ya maandamano na sherehe kutokana na masharti ya watu kubaki majumbani ili kupambana na janga la corona. Hata hivyo, huko Ugiriki vyama vya wafanyakazi na viongozi wa chama cha komunisti wamekaidi masharti hayo na kuandaa maandamano makubwa nje ya bunge la Ugiriki mjini Athens, na walionekana kuheshimu amri ya watu kutokaribiana. Waandamanaji walipepea bendera nyekundu na kuvaa glavu wakidai serikali kuwalipa fidia wafanyakazi wote kutokana na athari za janga la COVID-19. Katika miji mingine ya dunia watu walisimama na kuwapongeza wafanyakazi wa afya kutokana na juhudi zao za kuokoa maisha ya mamilioni ya watu walioambukizwa na virusi vya corona.